Sanaa ipo? Haiwezekani. Na sisi wanasiasa tunajua namna wakati na namna kuwatumia nyinyi. Ni watu muhimu sana katika siasa. Wewe washike maprofesa wote hapo, uone kama utashinda. Sio maprofesa eti wewe unajifanya profesa ndio ushinde uchaguzi. Acha wewe, utashindia wapi? Shika hawa hapa. Hawa ndio wanafanya ushinde uchaguzi. Kwa sanaa ni siasa. Na ndio maana mwanasiasa mwenye akili akialikwa kwenye tukio la sanaa hawezi kukataa kwenda. Utakataje sasa? Ndio maana mbunge mwenzangu amepata, bahati mbaya amepata msiba, tulikuwa tuje naye hapa, lakini salamu za kutuma anaelewa na ametuma salamu za kueleweka. Si mmesikia mwenyewe? Sio za kitoto kitoto hivi. Kwa sababu anajua lazima salamu zifike na itamkwe vizuri. Mheshimiwa Issa Mtemvu, mbunge wa jimbo la Kimamba, amekula keki ya shilingi milioni 1. Isikike hiyo. Kwa sababu sanaa ni nzito. Na dakika 10. Hilo ni jambo la msingi sana. Lakini sisi wanasaikolojia, mimi mwanasaikolojia, unaweza kuzunguka wewe, maisha maana yake nini? Maisha ni mchakato wa kutafuta furaha. Yaani unaweza kuzunguka wewe, lakini kwa kweli maana ya maisha ni ule mchakato wa kutafuta furaha. Yaani unahangaika yote, mwisho wa siku utafuta nini? Furaha. Yaani unaona umevaa vizuri hapo, nikikwambia umependeza, asante, umefurahi. Furaha. Unaona kuna chakula kizuri ili upate nini? Furaha. Unapata fedha, unaweza kununua gari ya kawaida AIC au nini, lakini unakwenda kununua PS. Nini? Furaha. Ungeweza kutosheka mke mmoja, unapata wake wawili ili iwe nini? Furaha. Wewe una mkeo unachepuka, lengo nini? Furaha. Hamna kingine. Maisha ni kutafuta furaha. Sasa watu wanaoleta furaha kuliko wote duniani, inajulikana kisayansi kabisa, furaha kubwa ipo kwenye sanaa. Na ili siku zako ziongezeke katika dunia kuishi hapa, ili siku zako ziongezeke, muhimu sana utafute nini? Furaha. Yaani unapokuwa na furaha siku nyingi, ndivyo siku zako zinaongezeka. Unapokuwa na huzuni unapunguza siku. Sasa wewe, ndio maana hatupendi misiba ikae muda mrefu. Ndio maana mimi katika vitu ambavyo nawakubali sana Waislamu ni kwenye misiba. Mtu akifariki tunasika haraka. Kwa sababu gani? Binadamu hatutaki kuwa kwenye huzuni muda mrefu. Mmemaliza kuzika ili furaha iendelee. Sasa ukikaa na msiba muda mrefu unaongeza siku za huzuni. Sasa sanaa, unakaa asubuhi mpaka jioni, furaha tu, unaongeza siku za kuishi. Kwa hiyo ni watu muhimu, kwa sababu mnatuongezea afya na siku za kuishi nyingi zaidi. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunalifurahi sana. Sasa la mwisho, mimi mmenisaidia. Wakati wa kampeni niliahidi kwamba nitakuwa mlezi wa michezo na sanaa katika jimbo la Ubungo. Mheshimiwa Madiwani, kweli si kweli? Ilikuwa ahadi yangu. Sasa unapokuja kuniomba, tunaomba uwe mlezi wetu, hapo simemtupia shule kwenye maji, utakataje bila wewe kuwa unapata kutekeleza ajenda yako? Maanake mimi hapa nimeshatiki tayari kwenye ahadi zangu. Nini? Mimi ni mlezi wa chama cha waigizaji wilaya ya Ubungo. Tiki. Kwa hiyo kwa sababu hiyo, kwa furaha kubwa natamka kwamba nimekubali kuwa mlezi wenu moja kwa moja. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Mwenyekiti, maanake mimi kama Nimetekeleza ilani vizuri, naomba uniruhusu niseme CCM oye. Hiyo jamani, nimechomeka kwa chama tekeleza ilani. Kwa hiyo kama uko Chadema pole kwa leo, lakini CCM oye. Sababu ilani inatekelezwa. Lakini hiyo hatumaanishi kwamba chama chetu hiki hakiangalii itikadi, sawa? Ni kwa vyama vyote, hatuna ubaguzi. Uwe na chama uwe huna, lakini sasa kwa sasa hivi chama tawala ni nani? Na mbunge ni nani wa chama gani? Na madiwani wa chama gani? Sasa utajaje kusema CCM oye katika mazingira haya? La pili, nataka niwaahidi, nimefurahishwa sana na hili jambo la amesema pale kusoma risala. Nataka tutengeneze filamu kwa ajili ya kutangaza utalii wa ndani. Mheshimiwa Waziri wa Utalii na Maliasili anaitwa Dr. Damas Ndumbaro na naibu wake anaitwa Mary Masanja. Hawa wote ni marafiki zangu wa karibu sana. Kwa hiyo jambo hili mimi nalichukua niwapelekee waje kutusaidia kwenye hili, wakae na nyie zile kazi zetu za mambo ya nani wale, wakae kutengeneze moja ya filamu matatu kutoka wilaya ya Ubungo. Hili tutalifanya, hili nalichukua, tutalisimamia. Mheshimiwa, naomba unisaidie pale, tutaongea nao jamaa, tutoke na filamu matatu hapa kabisa. Tutangaze tena, tukubaliane hapa, tangaze utalii wa ndani iwemo Ubungo na sehemu nyingine mtakazochagua, msisahau Karagwe. Sawa sawa, twende mpaka Karagwe, kwa sababu pia mdogo wangu huyu ni mbunge mzuri, lazima tutengeneze mazingira aende kwa mbunge Karagwe kule. Na kwa heshima aliyonipa lazima na mimi nitafute utaratibu katika ziara yangu mojawapo niwe Karagwe, niende na watalii wachache chini ndani ya Karagwe. Unajua mtu akikuheshimisha na unafanya nini? Unamheshimisha. Mtu ameniheshimisha, lazima nimheshimishe moja kwa moja. Hili ni muhimu sana. La mwisho ni hili swala la ofisi. Kwa mambo mengine haya aliyosema Mheshimiwa Waziri nizingatie katika sekta yake na haya ya serikali, na mimi sitaki kurudia. Si serikali ndio msimamo, akiongea waziri mmoja ni hayo ndio ya serikali. La mwisho na mimi niombe na nyinyi mwe mabalozi wetu. Mwe mabalozi wetu. Kwa mambo ya siasa haya mambo ni mengi. Sisi tunakubali kuwa walezi wenu na nyinyi mwe walezi. Tunaleana. Unajua kwenye mambo haya tunawalea na nyinyi fanya nini? Mnilee. Maana kule mnapita si ndio mnapiga piga kule mbunge tunaye. Si ndio mambo yenyewe. Tunapita wa madiwani tunao hawa hapa madiwani. Wapo kwenye kata zenu, wapo madiwani wetu wanang'ara, wanataka nini tena? Tengeneza mazingira. Mambo ya siasa ni mwendelezo. Kwenye siasa watu tunabebana. Na kubeba na nibeba, sio hivyo? Na wabeba na nyinyi mnani? Alafu mambo yanakwenda. Kwa hiyo ndio tuleane. Kwa hiyo nalibeba. La mwisho na mimi nile keki. Kwa kweli hawa wadogo zangu wamenipiga kawa sana. Ni kiwango ambacho nataka kuahidi inabidi niende tu juu kwa sababu sasa Mheshimiwa Mtemi ni mdogo wangu kiumri, ni mbunge mwenzangu lakini mdogo wangu. Mheshimiwa Waziri ni mdogo wangu kwenye umri, mimi ndio kaka yao. Sasa wamekwenda huko, hamna namna, inabidi nisogee tu juu. Kwa hiyo inabidi nisogee tu mbali kwa mbali. Kwa hivyo lazima niwazidi katika maeneo mawili. Lazima niwazidi kwenye kiwango, kwa hiyo nitakula keki ya milioni 2. Naona bwana. Na ili niwazidi zaidi nalipa hapa hapa leo leo. Sasa hiyo ili sasa nikifanya hivyo ili niweze kuwafuatilia vizuri. Wao leo ahadi yao wamepige hiyo ahadi imefikia wapi? Sasa kama wewe mwenyewe una deni utadai deni. Ili mimi niwe naweza kuwasaidia kudai madeni haya na maliza kabisa leo hii. Basi ndugu zangu, mwisho kabisa Tena nirudie kuwashukuru sana kwa heshima kubwa mlionipa ya kuwa mgeni rasmi katika jambo hili. Mlionialika kama mbunge wenu, na nichukue nafasi kumshukuru sana, kumpongeza katibu wangu wa jimbo pamoja na wenzake Barwani Abeid, kwa sababu hawa ndio wanaofanya kazi ya kunishawishi. Wakipokea maombi, napokea maombi mengi, wao kazi yao ni kuchuja, kuangalia ili kweli inahitaji mbunge hili. Wao ndio kazi yao ndio hiyo, wanaangalia mbunge, alafu mbunge nini, waziri, tumpeleke kweli pale. Kwa hiyo wanaangalia hapo. Kwa hiyo sasa ili kuja hapa wamechangia sana, maanake wamenieleza wakasema, mheshimiwa mbunge, hili jambo ni kubwa, hili chama ni muhimu, mambo mengi najua tena, yani wamenishawishi. Na haya mialiko ipo mingi pale, ukienda ofisini faili imejaa hivi. Sasa unaenda wapi? Wao ndio wanaosema. Kwa hiyo hili jambo mpaka mikuja hapa, washukuruni sana ndio walionishawishi na kuja hapa. Na ndio raha ya kuwa na wasaidizi wazuri. Unakuwa na wasaidizi wazuri ambao unawapa mamlaka. Kwa hiyo hawa wananielekeza bila wenyewe kujua. Tunakuelekeza twende hapa. Sasa basi wanakuambia mheshimiwa tunaomba, lakini haki wanakuomba maana ni maelekezo hayo. Basi mimi nakubali. Kwa nawashukuru sana kwa kazi nzuri mnayofanya katika kulinda ofisi ya mbunge. Basi baada ya kusema nawashukuru, naomba sana niwaombee Mungu awabariki. Tumuombee sana Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, anawapenda sana na amewaletea salamu nyingi sana. Na nilimuomba kwamba leo mheshimiwa, tangu jana mimi nipo kule Kariakoo, nimeshinda kule kwa wafanyabiashara wetu, mambo yanakwenda vizuri, tunawapa pole, na Mheshimiwa Waziri Mkuu ameongea vizuri leo kuhakikisha kwamba wafanyabiashara tunawaangalia vizuri. Na ile soko lazima tulirudisha katika heshima yake, kwa sababu ni soko la msingi, ndio alama ya Dar es Salaam, lazima lirudi katika heshima yake, na Mheshimiwa Waziri Mkuu ameahidi leo, hatuwezi kulitelekeza. Lakini kawaomba viongozi wangu wakuu, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikaomba jamani, naomba nipate upenyo nikafanye kidogo kazi ya jimbo. Wakasema nenda.
Asante sana DJ, asante. Jamani, inatosha au haitoshi?
Asante sana jamani, makofi na vigelegele vingi.
Asante sana.
Raha sio raha, raha sio raha. Ubungo oye! Studio tende. Tuna imani na Samia, tuna imani na Samia. Samia kweli kweli, Rais kweli we, kweli we. Tuna imani na Mkumbo, imani na Mkumbo. Waziri kweli, eti kweli, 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 waziri. Itika kweli we, kweli we. Tuna imani na Bashungwa, tuna imani na Bashungwa. Waziri wetu kweli, eti kweli, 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 Bashungwa kweli we, eti kweli we,